Unaweza ukapata nafasi nyingine. Wako vizuri, hata yule kaka anipiga vyombo pale, huyo pale nimemkubali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao unaweza ukapata nafasi nyingine ukapenda kuuliza hichi kikundi kinapatikanaje. Baadaye labda mara ya mwisho nitatamani nipate namba zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakuwa na marafiki wana masherehe mazuri, tunaweza tukawaita watumishi wa Mungu wakafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda kushukuru katika siku ya leo kupata nafasi ya kusema neno kidogo kwa ajili ya siku hii ya leo ya baraka. Nimetamani sana kwa siku ya leo tujifunze kitu kidogo kinachoitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kibali. Kwa nini tumetamani siku ya leo tupate neno linalosema kibali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani tupate neno linalosema kibali kwa sababu unapopata nafasi ya kibali, itumie nafasi hiyo, maana yawezekana nafasi hiyo ikakusogeza mahali fulani au nafasi hiyo ikakupandisha mahali fulani. Mimi nimepewa tu nafasi ya dakika 20. Bwana Yesu asifiwe. Nitatamani kuwafundisha jambo hilo kidogo tu. Tunaposema kwa swala la kibali, kibali ni mazingira yoyote yale ambayo umekubalika na umeshapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata waimbaji wa kikundi hiki walipopata kibali siku ya leo, Mungu amewapa kibali cha kufika hapa. Nimeona hata mpigaji huyo wa drums anapopiga kwa moyo kabisa, maana ana uhakika kwamba kibali chake cha siku ya leo kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama umefika hapo, umepata kibali siku ya leo kuwa hapa, hebu sikiliza neno langu nalofundisha siku ya leo. Je, wewe una kibali? Je, ulishawahi kupata kibali kutoka kwa mtu au kutoka katika nafasi yoyote uliopo? Kuna jambo moja ambalo watu wengi huwa walitambui. Unapopata nafasi ya kibali, itumie nafasi hiyo vizuri, maana utakapopoteza nafasi ya kibali, hata kama umealikwa mahali ukafika ukaonyesha kwamba haupo katika nafasi ile ya kile kibali, watu wanasema huyu tumechemka, au hawa tuliowaleta tumechemka, ikiwa na maana hawana lile ambalo watu walilitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo, dakika 20 zilizopewa na mtumishi wa Mungu nitazitumia kidogo tu kukupa siri kidogo kwa ajili ya swala linaloitwa kibali. Lakini tunaona kibali ni jambo ambalo linakuruhusu kufanya jambo au kutokufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanadhani kibali ni kulazimisha. Amen. Hata leo Mama Samia akikuandikia barua ya kukuhitaji Dar es Salaam, utapewa kitu kinachoitwa kibali. Na utakapotoka wakati unaelekea Dar es Salaam, utakuwa unahitaji vitu ambavyo vitakufanya uwe makini kabisa kwa ajili ya nafasi ya kibali ulichopewa na mama yule. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani utajiandaa, na ukishajiandaa utakwenda moja kwa moja ukiwa ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna habari ya jambo linaloitwa kibali mbele za Mungu. Kibali mbele za Mungu siku zote kinaleta amani na wanadamu na kinaleta furaha katika maisha ya mtu na watu. Kibali machoni mwa Mungu siku zote kinaleta amani na wanadamu na kinaleta furaha katika maisha na mtu na watu. Hicho ndicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakosa amani au unakosa nafasi yoyote kati ya mtu na mtu, ujue tayari nafasi yako ya kibali inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi utengeneze nafasi ambayo itakufanya tena upate kibali ndani ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa swali la leo tunaomba tujifunze kitabu cha mwanadada mmoja anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha mwanadada anaitwa Esther. Esther 2 mstari wa 17. Esther 2 mstari wa 17. Aliyepata anaweza akasoma katika jina la Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata anaweza akasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma Esta mlango wa 2 mstari wa 17.
Ndio.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Amen.
Amen. Umesikia kibali kilivyo, eh? Kibali ukikichunguza vizuri kina nafasi ya pekee sana. Kibali ukikipewa na ukakipata kina nafasi. Tunamwona mwanadada Esther alipata kibali, na alipopata hichi kibali aliweza kuwa tofauti na wengine, na sio tofauti tu na wengine, alipandishwa thamani ya pekee ambayo ilimfanya Esther kuwaringia wengine. Lakini tusitazame tu ushindi wa hichi kibali, kuna gharama za kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hilo huwa walitafuti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda kusema vyombo hivi ni vizuri. Ni kweli ni vizuri, maana vina kibali cha kumwimbia Mungu, lakini tayari vina gharama. Amen. Sasa kibali kina siri moja inaitwa gharama. Gharama. Umeweza kufungua biashara mahali, umeweza kupata kibali kuolewa na mtu, umeweza kupata kibali cha kumwoa mtu, hicho ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kina gharama. Amen. Kina gharama. Hata waliopata kibali siku ya leo kuwa hapa wametumia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana kwa sababu waliweza kupata kibali siku ya leo. Nimeona walipojitoa na magari na gharama na mafuta na kila kitu, lakini wamehakikisha watu wa eneo hili wamesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata waliopo hapa na hata nje wamesikia kwamba kanisa la 70 Days leo lina wageni wako katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni nini? Ni kibali. Lakini tunaona kibali cha ndugu yetu Yakobo katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 21, hatutasoma pale, lakini tunaona naye alipata kibali. Huyu Yakobo alipata kibali na yeye baada ya kutoka kuelekea katika safari yake, Mungu alikuwa naye akampa nafasi ya kibali, na ile nafasi Yakobo aliitumia vizuri kabisa, na hata alipolala njiani safari yake ilikuwa kidogo ina shida, lakini Bwana alizungumza naye, maana alikuwa tayari ana kibali. Kwa hiyo natamani kwa siku ya leo, kama wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwombaji, wewe ni mtoaji, wewe ni yoyote ambao uko ndani ya kanisa hili, unafanya sehemu yoyote, huduma sehemu yoyote, amini una kibali. Tumie hicho kibali vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine mimi naita kidogo ni waajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani wakati mwingine anapata jambo lizuri kabisa, anasema Mungu nipe mke, Bwana anampa, lakini wakati mwingine anachezea kile nafasi ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Basi itokee kwa bahati mbaya, lakini usikichezee kinafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu, maana nafasi hiyo huwa ina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba kazi mahali kwa muda mrefu umepata, basi jitoe, kwa sababu tayari kibali kile kimekukubali kuingia katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siri ya kibali. Unapoona upo mahali popote unapoishi, amini Mungu ametamani uwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu ametamani uwe pale. Sasa cha msingi, ng'ang'ania kibali chako. Amen. Ng'ang'ania kibali chako. Wakati mwingine kataa. Mwambie Mungu, ninakataa hapo mahali nilipo, kwa sababu uliponiweka ulikuwa unajua nina kibali katika eneo hili. Basi ninaomba dhihirisha lile ambalo Bwana umetarajia nilifanye katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuambia wamama, wakati mwingine mnalia lia, msilie. Bwana Yesu asifiwe. Msilie. Kuna wakati mnalia lakini mnakosea. Wakati mwingine mnalia lakini mnakosea. Nitakupa siri ya hili jambo linaloitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ukaidi unakunyima kibali. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 12 na wa 16. Alafu kuna mnyama mmoja mdogo sana. Huyu mnyama ni mdogo sana, huwa ana akili sana. Mnyama mmoja anaitwa paka. Bwana Yesu asifiwe. Paka ukimtazama ni mnyama mmoja mdogo sana, ila ana akili sana. Na watu wengi waliojaribu kutumia akili ya mnyama huyu huwa wana upeo mzuri sana. Paka huwa halazimishi kuchukua kitu chochote mezani. Huwa anajaribu kubembeleza, na atakubembeleza, atakubembeleza mpaka utachukua chakula unachokula utamwekea chini. Hiyo ni siri nakupa leo. Kibali Kinahitaji vitu kadhaa. Naomba unisikilize. Kibali kinahitaji upole. Kibali kinahitaji hekima. Kibali kinahitaji subira. Kibali kinahitaji uvumilivu. Kibali kinahitaji ujasiri. Kibali kinahitaji unyenyekevu. Kibali ni kitu cha pekee chenye thamani ambacho kikigundua kina maana kubwa sana. Wengine huwa wanashindwa kuvumilia katika swala la kibali. Umeshapata kibali, lakini wakati mwingine unapoteza hivi vitu hapa. Ukipoteza upole, ukapoteza hekima, ukapoteza subira, ukapoteza uvumilivu, ukapoteza ujasiri, ukapoteza unyenyekevu, basi ujue kibali hakipo na wewe. Na wakati mwingine kama ulikuwa ni mama unaongoza kikundi cha wenzako, au kama ni baba ulikuwa umepewa jukumu la kusimamia wenzako, watasambaratika. Kwa nini watasambaratika? Ndani ya hivyo vitu nilivyovitaja vitakuwa vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno machache sana najaribu kuwapa siri siku ya leo kuhusiana na jambo linaloitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lazima uwe na vitu hivyo hapo juu ili uweze kuona kibali chako au mwaliko wako ulioalikwa mahali popote, aidha kwa kiongozi wa nchi, popote akikualika, lazima una hivyo vitu hapo juu ili uweze kushinda swala la kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri chache tu ninatamani mchana wa leo uzijue kuhusiana na swala la kibali. Lakini kibali kuna wakati mwingine nakifananisha na jambo moja la ajabu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia kwa mfano, kupata kile kibali kitumie, na wakati mwingine kibali huwa kinaleta baraka ndani ya nyumba yako. Lakini namtumaini Mungu kwamba Mungu mwenye nguvu na mamlaka ameweza kutupa siri hii kidogo, kujua siri ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame tumalizie kipindi chetu hichi. Lakini tumemaliza kipindi hichi cha awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili na awamu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mwaminifu, Baba tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Lakini zaidi yote Mungu tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi hii ya siku ya pekee uliotupa siri ya kujua kwa habari ya neno linaloitwa kibali. Na Bwana, tulipopata taarifa kwa ajili ya kipindi hiki, Mungu ulisema nasi katika mioyo yetu Bwana, na tuliweza kujua siri kidogo kuhusu kibali. Je, Mungu tunakujueje kwa kibali tunachokutumia? Sio sote tunatakiwa tutembee katika miguu yako Bwana, tukapate kujua kibali ulichotupa kwa ajili ya kukutafakari wewe. Nasi tunajiweka mikononi mwako pamoja na kanisa hili Mfalme, kwa ajili ya kuzidi kutafakari juu ya somo hili la kibali. Je, mimi ni nani na kibali changu ni kipi? Ili Bwana ninapozidi kuisogelea madhabahu yako Bwana nikapate kujua, je, umeniumba kwa ajili ya kibali cha namna gani? Basi Mfalme, ninakutumaini kwa sababu wewe ni mwaminifu, na wewe Bwana utazami sura za wanadamu, bali utazami miili ya wanadamu, bali Bwana unaitazama roho iliyopo ndani ya mtu na yule akutafutaye katika roho ya unyenyekevu. Nami Mfalme, asubuhi ya leo nasema asante kwa sababu ya wale wote waliofika hapa kwa ajili ya kusikiliza maneno yako. Nami ninawabariki na kuwafunika familia zao katika jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Mungu awabariki sana.